Onda kititititi washitendo shibeke beke nake beke nake. Shibeke beke nake.
Notenda inotenda inotenda ine.
Tenda.
Notenda inotenda inotenda ine.
Tenda.
Notenda inotenda inotenda ine.
Tenda.
Notenda inotenda inotenda ine. Abenu lele lobe. Lele lobe, leno chemi lele lobe.
Na ema. Bingo, I'm OG kutoka Alobo Vibe. So ndugu mtazamaji wa Alobo Vibe, leo nitakuwa na bimdada amazing sana. Okay, ushawahi kumuona kabla ya kupitia Alobo Vibe, ila leo kwa mara pili tena nitaishi naye japo kwa dakika chache, upate kujua yale ambayo kuyajua kabla, upate kujua yale ambayo yapo nyuma pazia kuhusiana na ile kesi yetu. So sakata bado linaendelea, okay? Ye leo anaenda kutolea ufafanuzi yote ambayo yapo nyuma ya pazia. So nikukumbushe tu, ikiwa ulikuja subscribe, like, comment na kushare, basi hakikisha umefanya hivyo ili kusupport kazi za mahome, maana Alobo Vibe sio kwangu peke yangu, Alobo Vibe ni ya kwetu sote. In short sema kuwa Alobo Vibe ni fahari yetu. Leo nipo na Bimdada, atajitambulisha kwa majina afu mambo mengine yatafuata, maana hii hapa ni fahari yetu sote, tuishi zetu. Niazime macho yako na masikio yako. Let's go. Yo, mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Ndio.
Mishe vipi?
Fresh tu.
Harakati nini?
Ziko poa.
Piskali kama piskali, toto kama toto,
Kama unavyoniona. Ndio gisi nimezaliwa.
au sio? Sure, hongera sana kwa uzuri ulionao.
Asante.
Yes, ila uzuri bwana, ukiwa na tabia nzuri inakuwa ni vizuri zaidi, ila ukiwa na tabia mbaya inakuwa sio poa.
Yaani uzuri upo na tabia nzuri ipo.
Okay. Yeah, kama tabia nzuri ipo basi hongera sana.
Asante.
Da, upo busy sana na WhatsApp nini na chat na mabosi au vipi?
Na chati na mume wangu.
Ah, wewe una
Ni Bina tu hapa na chati naye.
okay, bina kama bina. Sema kitaa, kuna tetesi nyingi sana ambazo zinaendelea mpaka muda huu, sawa? Yes, kupitia jambo fulani hivi ambalo liliibuka. Sawa, ni sintofahamu tunasemaga ile. Okay? Yeah, tetesi kuwa sauti ambayo ilisikika kwenye Notenda audio pale. Watu wengi wanadai kuwa sio sauti yako ile. Jambo kama hilo lina ukweli ndani yake au vipi?
Wanaodai sio sauti yangu ni kama ni watoto tu hapo.
Okay. Ni yani wanataka kumaanisha ni jambo ambalo halina ukweli ndani yake.
Ndio, ni kama chawa zangu tu zinanifuatilia nyuma.
Yeah, sema bimdada nini Huba yule, sawa? Yeah, aligeza sauti mle, yani ni kama amepitia mle mle, yani amegeza kabisa ukiangalia kiuhalisia, sawa? Sauti ya Huba na sauti ambayo ilifanya kazi kwenye audio ile hazipo na utofauti mkubwa sana. Watuambiaje kuhusu hilo?
Utofauti gani?
Kuna sauti kabisa ukisikiliza anavyoimba live, sawa? Na ukisikiliza kazi sauti ambayo imesikika kwenye audio, wanasema huu ni mwenyewe kweli. Yeah.
Si ni kama unaweza ukampea hata mtu mwingine hapo akiwa ashauelewa ule mwimbo, si anaweza kaimba vile vile. Akiwa kweli ana kipaji, akiwa ana kipaji cha sauti kabisa anaweza kaimba vile vile.
Anaweza kaimba vile vile.
Kwa hiyo hilo hapo lisiwasumbue.
Okay.
Yule pale ni mtoto tu.
Yeah.
Ni kama tu anatafuta tunzo kwangu au anataka yani aonekane yupo juu kwa sababu yangu. Kwa hiyo hawezi akanisumbua, ni mtoto tu kwangu yule.
Ni mtoto tu kwa. Aweza kukusumbua kwa lolote lile.
Amna.
Una uhakika kuwa sauti ambayo ilisikika kwenye ile kazi ni ya kwako?
Ni ya kwangu na ndio maana imetrend.
Okay, labda jambo lolote la kumwambia bimdada Huba.
Ambacho naweza nikamwambia tu ajitulize. Hata akiniharibishia vipi, mimi nisha trend tayari.
Yeah.
Yaani asijisumbue, anajaribia tu muda.
Yeah. Okay.
Achukue tu maji aende akaoge.
Achukue maji akaoge.
Ili awe msafi kama mimi hata trend.
Ile wewe msafi. Kwa pale ajua msafi basi.
Bado.
Wewe usiniambie.
Ila namuonea huruma tu.
Unaonea huruma.
Mwambieni ajitulize.
Ila tuliposikia sauti pale nini watu wakasema ah, huyo hapa huyo hata ni mwenyewe, yani aliyeimba hapa ni mwenyewe OG.
Mi hilo alinisumbui.
Alikusumbua sana. Kwa kuwa anajitambua, kwa wewe ndo.
Mi ndo mimi.
Pokea simu, pokea simu.
Ah, kipo.
Yeah, pokea tu.
Halo?
Kama ulivyodai hapo, sawa? Kwa Halikusumbui sana nini jambo la Bimdada Huba kuongea kwa yeye ndo alifanya audio mle nini, ila jambo kama hilo linafahamika hadi kwenye management yake. Sawa, nikisema management namaanisha kuwa ni Blaza P Boy anaelewa jambo kama hilo lina ukweli ndani yake.
Sikiza nikwambie kwanza hapo, huyo kama ndo P Boy wao, mimi hawezi akanisumbua sawa.
Okay.
Na vile aliona tu nimejiunga pamoja na Yellow. Kwanza yeye na Yellow mambo haya hivi. Saa ngapi akashindwa kunikosea nani?
Okay.
Kunisambazia maneno. Lazima amwambie huyo mdada wake huyo anisambazia hayo maneno.
Okay.
Mimi hilo alinisumbue. Ila tu wajiheshimu.
Na ajiheshimu, wajiheshimu, wajitambue.
Yaani wajiheshimu tu. Sitaki ni
Sure.
EDOUINE najielewa.
EDOUINE anajielewa.
Sasa
Tukiachana NOTENDA, sawa, mpaka muda huu ni kazi ngapi ambazo umeshirikishwa?
Kwa sasa hivi
Yeah.
kuna nyimbo karibuni ngapi zipo karibuni tu hapo ziwe mtandaoni. Kwa hiyo subiria, yani mimi hapa sina cha kusema au vipi, kwa sababu yes anajitapa amenisaidia kuimba kwa NOTENDA.
Karibuni tuze mtandao. Okay.
Alafu hizo zingine simtazisikia.
Yeah.
Kuwa amenisaidia au vipi? Nafikiria hapo mimi sina maneno mengi, ndio.
Hauna maneno mengi ya kuongea. Acha vitendo vifanye kazi, au si?
Ndio.
Da, unyama mwingi sana. Sema mimi napenda vitu kama hivyo. Approachment fulani, sawa? Team Striker wamekuapproach nini, tunataka tufanye kazi na EDOUINE, unaenda vipi?
Sie.
Wanataka kukushirikisha.
Hamna, siendi.
Wanakupa 300,000.
Hazinitoi hata iwe milioni.
500,000. Why? Wakati kwa wasanii wengine hata 300,000 unachukua. Kwa nini usikubalie Team Striker?
Hamna, sipo kwenye huo mdi.
Hapo kwenye muda wa kufanya nao kazi.
Niko pale pale tu. Hapo nilipo pameniridhisha.
Wamekuridhisha, umetosheka na hapo.
Ndio.
Da, Yellow kama Yellow, jambo lolote la kumwambia kupitia Alobo Vibes.
Naweza nikamwambia Yellow kama Yellow. Kwa maneno yote ambayo atakuwa anayasikia, ashikilie tu poa. Naone kila ambaye anamuongelea vibaya ni mtoto kwake tu, kwa sababu wangekuwa wanajiheshimu na wanajiona ni wakubwa, wasingekuwa hata wanaenda wanatoleana maneno ya kashfa. Hiyo ni dharau.
Hiyo ni dharau.
Ndio.
Da, ila jambo sawa, lisemwalo lipo na kama lipo basi linakuja. Unajua yani watu wengi muda huu wanaamini kuwa bimdada yule ndo aliweka sauti pale.
Waamini wasiamini watajijua, kwa sababu mimi nipo hapa kazi kwenda mbele. Hata kama aongee vile, mimi hainisumbui kwa sababu kila kona mimi natamba tu.
Kila kwa anatamba sasa hivi ni wewe tu.
Arudilie basi ili na aweze akanipindua.
Afanye kitu kama ile. Aweza kukupindua.
EDOUINE najiamini toka tumboni mwa mama yangu.
Da, baada hivi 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 nikimpigia simu hapo naweza kumwambia unavyoongea hapo.
Kwani mimi namuogopa?
Sio kumuogopa, kuna ile mnaweza mkakutana studio nini afu sehemu au kuna sehemu ambayo inaweza kukushinda, sawa? Yeye akaingiza sauti.
Na wala siwezi nikafanya huo ujinga. Yule pale ni mtoto kwangu, ndio.
Fanya ujinga. Ndio, anaweza kama mtoto lakini sauti yake ikafaa kwenye kazi yako.
Na haiwezi kafaa.
Why is fine.
Haiwezi tu ikafaa.
Unajiamini sana.
Na hiyo dharau mimi siwezi nikaitaka.
Unajiamini sana. Unajiamini sana.
Ndio. Kwani marhaba.
Shikamoo.
Kwani unafikiria mimi nashindwa nini? Kwani poa hapo anajioshia amenifanyia mimi kazi, alafu mimi nikashuti.
Yeah.
Hapa siku tu za nyuma hapa nimesha shuti karibuni nyimbo ngapi? Yeye ndo amenisaidia. Hayo maneno mimi hawezi akanisumbua. Na hao ambao wanampandisha kichwa wazidi tu hivyo, la na hawezi wakanisumbua.
Waweza kusumbua.
Najielewa.
Unajielewa. Unajitambua.
Si wanafanana, lazima tu waniharibie kwa sababu wanafanana sura, maumbile nini. Lakini mimi sijali. Mimi hapa Toto Jojo sio roboti, najiamini.
Unajiamini yani, unatambua unachokifanya au si?
Sijapanda juu alafu chini nikawa mgonde. Kote nipo tu sawa sawa.
Kote upo sawa sawa.
Chuchu za saa 6, tako za saa 8.
Bana, kama ushawahi kusikia peace peace peace. Msakatonge leo nimeingia cha kike, nimekutana na peace ambayo sielewi. Chuchu saa 6. Shape ndo hivyo, nashindwa kuelewa na kwaje. Ila tuendelee kuishi ndani ya Alobo Vibe, maana huko kuna mavibe kama yote. Okay, Msakatonge na vibe hadi kwenye TV inakuwa ni boom boom, kwa kitu kizuri sana. Yes, piga chini yote hayo, sawa?
CEO wa Kibuz Music ndo ametoa kauli kama hiyo na kuwapa watu udaku kwa ebane, ile sauti haikuwa ya Edwin. Unapotambua jambo kama hilo unachukua uamuzi gani?
Nani? Nenda
CEO wa Kibuz Music. Nikisema CEO wa Kibuz Music ina maana Yellow Bill ndo aliyetoa taarifa kwa ebane, sauti ile pale haikuwa ya Bimdada. Unapokuja kutambua kwa yeye ndo alitoa taarifa kama hizo, hatua gani unachukua?
na hawezi akatoa taarifa kama hiyo kwa sababu anajua ukweli uko wapi. Saa labda tu watu wamzushie ili nigombane naye, na siwezi nikagombana naye.
Sema Edwin bwana, yani NOTENDA tu kutoka video sasa hivi anatuvimbia, anapita RNA, hataki hata kutusalimu.
Kama ni kuvimba, labda nilikutana na vimba zamani, sio hata huo mziki. Kwa sababu mimi huwaga si mtu wa matawi ya chini. Najielewa.
Najitambua. Yes, labda pisi. Wewe si unadai pisi kali? Ukijitoa wewe sawa, pisi kali tatu ambazo unazikubali hapa
Wapi? Hapa kambini.
hapa nyumbani kambini.
Wapo wengi.
Kama mimi nataka nitajie tatu tu ambazo unazikubali.
Zipo pisi nyingi hapa. Labda naweza nikamjua fulani lakini asiwe nisiwe ninajua jina lake.
Jina. Labda mmoja basi ambao najua jina lake.
Simtaji.
Kwa nini?
Kwa sababu nikitaja ni kama nachonganisha. Wapo wengi wanataka niwataje. Sasa nikimtaja mmoja inaboa.
Inaboaje? Inaboaje? Ukweli usemwa.
Sitaki tu kutaja, sitaki tu.
Ukweli usemwa lakini.
Ndio hivyo, sitaki kutaja.
Yes, kuna exclusive ambayo host sawa kutoka Alobo Vibe alifanya na Nyago Main ambaye ni CEO wa Grand Music, okay? Nyago akawa amedai kuwa ebane yule bimdada Edwin, okay, ambaye ni Edwin Queen aliyefanya kazi ya NOTENDA, sawa. Sasa hivi ana pesa nyingi sana yule dada. Amepata madili mengi sana kupitia NOTENDA. Jambo kama hilo lina ukweli ndani yake, umepiga madili mengi. Ni pesa nyingi ambazo amekusanya kupitia wimbo ule.
Mwenyewe nilikutana na kusanya pesa kabla hata sijaimba NOTENDA. Nilivyoimba sasa ndo ukawa balaa.
Yeah, juzi juzi hapa tuseme kama wiki mbili zilizopita, okay, kuna picha ambazo uliposti, sawa, nikakuta hata watu wengine wameposti posti nini, sijui na promote mafuta. Ile kampuni ya mafuta inakuwaje? Ni watu ambao walitoka manje kuja kuapproach au ni watu wa humu walikuapproach kuwa bana tunataka tutangazie mafuta yetu?
Ni watu wa nje na sio hata ninawatangazia eti nawatangazia tu kazi yao, hamna. Pale kuna picha yangu.
Kwenye mafuta kuna picha yako pale.
Ndio.
Da, unyama mwingi sana yani, hongera kwa hilo.
Asante.
Ni dili kubwa sana, bonge la dili umelamba hilo.
Tena ya maana.
I say unyama mwingi sana. Natarajia kuwa mwezi ujao. Da, hata tukiachana mwezi ujao kwenye birthday yako basi mimi nitakula sana maana Msakatonge bwana amependa sana kula.
Inabidi ujitayarishe kwa kula.
Okay. Kwa ni unyama mwingi sana.
Ndio.
Yes, waelewa kuwa bimdadazi wenye pesa bwana, kazi yao ni kuwachukua wanaume na kuwagharamia. Una tabia kama hizo vipi?
Hamna, si kila
Unamchukua mwanaume mwenzako unamgharamia nini, unamnyang'anya bwana.
mimi siwezi nikamnyang'anya mtu bwana wake, wala sinaga shobo ya kuchukua mume wa mtu.
Kugharamia wanaume hivi.
Mimi nimgharamie mwanaume?
Baby, baby, baby chukua laki, baby chukua 50,000.
Afadhali nimpe hata mtu ambaye eleweki kuliko kumpatia mtu ambaye ananitongoza pesa yangu. Ya nini?
Unatunza upendo, unatunza upendo.
Mimi situnzagi upendo kwa hivyo. Akitaka yeye ananipa hiyo pesa basi poa, maisha yanaendelea, sio eti mimi.
Kitu gani sasa ambacho waga unamrubuni mwanaume, yani unamteka hisia zake, unasema huyu hapa nikisema astoki atoki.
Mimi mwenyewe tu hata nikikuangalia peke yako hapo una data. Utakosaje kudata kwangu? Utatoka?
Bani amekwambia kuwa hata Msakatonge mwenyewe akiangaliwa, okay, yeye mwenyewe ana data. Sasa nashindwa kuelewa jambo hilo linakwenda ndani yake au vipi? Ila mimi napendaga sana wimbo fulani wa Dogo Janja, okay? Anakwambia kuwa macho macho macho, yani macho yako yanisumbui sana kivile. Okay. Yes. Upo busy sana na WhatsApp nini? Kwa umewekeza sana huko vipi? Huko ndo kunakuja madili.
Kuna vitu vyangu naangalia tu hapo.
Da, kuna vijana niliwakuta hapo humu, sijui walikuwa ni vijana wa kundi gani, walikuwa wanaandika mziki, walikuwa wamekushirikisha vipi?
Hamna, kuna kakaangu yule mmoja ni kakaangu.
Kwa familia nzima mnafanya mziki.
Ni kakaangu.
Da, upande wa wazazi nini?
Wanasapoti si wenyewe wanajielewa. Mwenyewe kwanza angalia jina babangu inaitwa nani? Karese. Unajua maana Karese? Jumlisha huko mbele alafu utajua maana Karese ni nini.
Sijui maana ya Karese, mfafanulie.
Hamna, siwezi nikafafanua mwenyewe akili yako
Samani ndo maana nimekuta hapa ni ebale, hii ni sound soft imeandikwa Karese chako changu, ara ya kwanza 16 16. Da, unyamwezi mwingi sana. Nasema mimi sikuelewa kwa ndo jina la dadi hilo.
mwenyewe kabisa.
Bingo, I'm OG kutoka Alobo Vibe. So asante sana ndugu mtazamaji kwa muda wako. Hii ni Alobo Vibe kama anavyodai bimdada hapo kuwa yeye ndo aliweka sauti kwenye Notenda kuanzia audio mpaka video akaperform, okay? Ila bimdada Huba vile vile naye amedai kuwa yeye ndo aliweka sauti pale. So tunashindwa kuelewa ukweli uko wapi kati yao wawili. Ni ahidi kuwa step inayofuata, okay? Au tuseme target inayofuata itakuwa ni CEO wa Kibos Music. Ikisema CEO wa Kibos Music namaanisha kuwa ni Yellow Bill Mr. Emoda. Alafu target namba 2 inayofuata inabidi awe ni Sosi Production. Sosi kama Sosi, atupe ukweli uliopo, atupe ukweli ambao upo nyuma ya pazia, tunasema hivyo, okay? Maana watu wengi wanahisi huenda bimdada anajitetea, alafu watu wengi kwa upande wa Huba wanahisi kuwa bimdada naye kule anajitetea. Hatuelewi ukweli uko wapi. Sema msakatonge kama msakatonge, sitaki kuwaacha kati, okay? Ndugu watazamaji wa Alobo Vibe, sitaki niwaache hivyo, maana tunaelewa Alobo Vibe kuna mavibe kama yote, maana hata msakatonge ana vibe kwenye TV ya Alobo Vibe. Huko kuna maunyama, maunyama kama maunyama. Yes, usisahau kunifollow kupitia ukurasa wangu wa Instagram, ingia pale cheki tu Mwana Mboka. Anaposhindwa kuandika Mwana Mboka, andika tu Msakatonge OG.